Niseme nisiseme? Kwanza hawa jamaa zetu wapinzani, nyie mnakumbuka wakati wa hayati Dr. Magufuli alivyoona wanamchefua, akasema sikiliza bana, kwani nyinyi mnataka kufanya maandamano Mbulu, mna mbunge Mbulu? Hatuna. Akasema ambaye hana mbunge kwenye hilo jimbo ni marufuku kwenda kufanya vurugu. Kila mtu akaambiwa akafanye mkutano mahali alikoshinda kwenye kata. Kama una diwani ruksa kufanya mkutano. Lakini wewe utoke kule Hai eti uje hapa kwa Mheshimiwa Zakaria unataka kufanya mkutano, kwani wewe ni mbunge? Kwa hiyo aliwapiga pini, hakuna mikutano ya hovyo, hakuna maandamano. Wakanuna, wakasema na ruzuku watuchukui, wakaiacha. Kaja mama juzi, hao mbio Ikulu, wakapewa juisi pale Ikulu, wakanywa juisi pale, wakapewa na maandazi ya Ikulu ya Watanzania. Wakaulizwa mna shida gani? Oh, unajua wakati wa awamu ya 5 mikutano yetu imezuiwa, tusaidie mama. Sasa mikutano nyinyi si mlikuwa mnafanye mahali ambako mna mbunge. Kama huna mbunge aliyeshinda mwache afanye kazi. Wakalia sana. Akaambia basi tutaliangalia. Akawaruhusu mikutano. Kesho tena hao hapa wakagonga hodi Ikulu. Sasa nyie bana vipi? Mmenogewa na juisi za Ikulu au? Ah, ruzuku. Ruzuku yenu ilienda wapi? Unajua tulisusa hapa katikati hatujaichukua muda mrefu. Mama kamuita Mwigulu waziri wa fedha. Wewe Mwigulu vipi ruzuku yao? Ah, hii ruzuku tulishapeleka Mbulu kujenga vituo vya afya. Hawa si walisusa? Tumepeleka Mbulu, hawa walisusa. Na hela za serikali, bajeti ikishavuka ile hela inaondoka inaenda kwenye maendeleo sehemu nyingine. Wakalia pale wanagaragara, tusaidie mama, hatuna hata hela ya kuendesha mikutano. Kwa mapenzi na huruma rais akamwambia Mwigulu, tafuta tafuta fedha wapi? Wakapewa ile ruzuku. Kesho hawa hapa nini? Kuna wenzetu wako magerezani. Wamefanyaje? Wewe unajua huko walikuwa wanatukana, wana kesi za uchochezi, na wengine walikuwa na kesi za kutengeneza machafuko, kuchoma vituo vya mafuta. Kwa hiyo mnatakaje? Tunaomba wasaidie watoke. Akaambia lakini hili gumu. Ah bwana tusaidie. Akawasaidia wakatoka. Wakarudi, tunataka maandamano. Yaani kama mtoto mdogo hivi, ukimpa nyonyo ananyonya kidogo anatupa, anataka andazi. Ukimpa andazi anaanza kuchora chini, kanagaragara, kanalia, kanataka kiazi. Ukikapa kiazi tena na chenyewe kanaweka kwenye matope akataki. Maandamano haya maandamano. Na jeshi la polisi wakaambiwa walindeni wasije wakapigana wakasema CCM imewapiga. Yote hayo mama kawafanyia, lakini shukrani hawana. Baadaye wakaanza kuzunguka, wanamtukana, wanamkejeli.